Wamiliki wa majengo yaliyoko kwenye kingo za mito huko Isiolo wamepewa onyo la kuyabomoa kabla serikali ya kaunti hiyo kuanza operesheni ya ubomoaji huo. Akizungumza katika eneo la Mwangaza, waziri wa maji na usafi wa mazingira Simon Chelugui amesema kuwa serikali itachukua hatua zifaazo kwa wanyakuzi wa maeneo ya mito pamoja na ardhi ya umma. Kulingana na Chelugui, operesheni ya kuondoa majengo kwenye mikondo ya mito itawafaa wakazi wa Kalamawe na Bulapesa ambao waliathirika sana katika msimu wa mvua uliopita.
Hatuwezi kukubali kwamba mtu ataweza kukalia na kusimama na kujenga na kuishi kwa barabara na njia ya maji.
Kama uko na mjengo ambao unajua ya kwamba umejenga kwa mto ama karibu na chemichemi ya maji ama kwa ukingo ya mto, tafadhali enda ondoa kabla hujaondolewa.